Watoto. Sisi kama wanaume hatujawajibika kwa majukumu. Sasa wamama wanakaa na hao watoto na lazima watoto wasome, Mr. Speaker. Na wale watoto wanakaa na wamama, Mr. Speaker, ndio watoto werevu hii Kenya sana, Mr. Speaker. Babu Owino amelelewa na mama peke yake. Angalia kijana venye ako handsome, home and away. Mama yake alikuwa na make sure anamuogesha kila siku. Mtoto mwenye analelewa na wazazi wawili anakuanga mjinga sana kwa klasi, Mr. Speaker. Ukiona mimi, Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nimelelewa na mama yangu, na mimi akili yangu inashinda ya university hapa, Mr. Speaker. Na ndio unaona mimi nilisoma wiki 2 na nikapita mtihani ya 8. Mr. Speaker, mimi hii akili yangu hii saa hii nimerejesti mtihani ya form 4 na siendi kusoma kwa sababu hiyo najua nitapita. Hiyo mimi nitapita. Mimi niko na akili mingi
Umefanya physics na geography.
Na geography, English siku hizi mnaona na mwaga English kama maji. And Mr. Speaker, shule zinachomwa kwa sababu serikali imekosa kuwajibika kutuma pesa kwa shule, Mr. Speaker. Right now tukiongea hivi, pesa kwa shule mingi wanatuma nusu. Mr. Speaker, nimekuwa kule nyumbani. Mimi nikienda nyumbani huwa na make sure natembelea hao maprincipal. Kama kuna upungufu mahali kwa watoto nalipa school fees, Mr. Speaker. Maprincipal hii Kenya wako na shida kwa hii uongozi wa William Samoei Ruto, Mr. Speaker. Pesa Ruto hataki kutuma kwa shule mapema. Chakula pia hataki. Yeye ndiye anasupply chakula venye anataka kwa shule, Mr. Speaker. Yaani Ruto ndio president, yeye ndio CS, yeye ndio headmaster, yeye ndio kila kitu, Mr. Speaker. Hatuwezi kuwa na nchi yenye president hana haja na watoto wetu kwa masomo. Alafu wajinga wanakuja hapa kutusi single mothers, Mr. Speaker. Na ukiangalia yeye amelelewa na baba na mama na hata klasi yetu hajamaliza, Mr. Speaker.
Asante, asante.
Lazima tupee Mr. Speaker, wamama single mother, tuwapee heshima yao. Juu single mother wanaamuka asubuhi, wanaenda kufulia oria, wanapewa 50 bob, anakula 30, 20 anapeleka kwa shule. Sisi wanaume hapo ukipata 150 unakula mtura, 50 unaenda kukunywa busa. Haujui mtoto amesoma namna gani. Lazima tupeane heshima kwa masingle mother. Wanafanya kazi ngumu na sio kupenda kwao wakuwe single mother. Ni sisi wanaume, kazi yetu ni kutoa na kuweka na kuwepa. Majukumu hawataki. Hata Mr. Speaker, hapa Jacaranda, wasichana wengi wanaume hawa na wamepeana mimba hapa na hawataki kufanya majukumu. Peana mimba na ulee, wacha upuzi. Wewe unaongea naona uniangalia hivi. Mr. Speaker,
Kwani ni yeye?
hii mambo ya Babu Owino, Mr. Speaker. Na hii kitu iko serious, Mr. Speaker. Babu Owino ako in danger. Nimalizie, Mr. Speaker, please. Babu Owino ako in danger. Ilianza hivi, Ong'ondo Were akapigwa risasi. Jana walikuwa wamepanga attempt ya kupiga Babu Owino risasi. Na mimi nataka niambie government, mlipiga Ong'ondo Were tukanyamaza. Na hiyo kesi ikaisha hivyo. Mkijaribu kupiga Babu Owino risasi mtajua kwa umbwa ni nje. Hii Kenya yetu lazima viongozi walindwe. Ukiangalia sisi kama Linda Mwananchi, Orengo sahi ana maaskari wake. Babu Owino ana maaskari wake. Sifuna ana maaskari wake. Ati Ruto anataka sisi tuiname tukimlamba. Ng'oo, hatuwezi kukulamba. Tumekataa, Spika, hata kama wewe unalamba Ruto, mimi siwezi mlamba. Hauna kazi na unapotuta.
Mboya walitumia Wajaluo wakaua.
Wajaluo mwache kuua maviongozi wenu. Wakati munaua maviongozi wenu au wanacheka. Wakati munaua maviongozi wenu Wakale wanacheka. Wakati munaua maviongozi wenu watu wa Mount Kenya wanacheka. Wakamba wanacheka. Wakisii wanacheka. Wanasema waue kabisa. They want to make sure ya kwamba munaua wale strong leaders from Lowland. Tunataka kusema kwa mtu yeyote anapanga kuua Babu Owino, kueliminate Babu Owino, sisi pia tutakuwa. Kuna kucheza sasa. Huwezi uwa Babu Owino in vain. Hauwezi, Babu sio mende, Babu sio kuku. Sisi tunataka kusema tutaekea Babu Owino protection, enough protection. Strong one. Mahali popote anaenda pia sisi sasa tunataka kuweka CCTV kwa Babu Owino. Hata kama tunaweka nini kwa mwili yake tutaweka. Hamutapima watu akili hapa. William Samoei Ruto, you are the president of this country. Now make sure maisha ya Babu iko safe kama unataka amani na nchi yetu. Make sure. Na mtu yote mwenye atatempt kuwa Babu na tukujue, kuna ng'ombe mwingine hapa kichwa kubwa kama ndovu alitishia Babu Owino na bunduki. Alitishia Babu Owino na bunduki. Na tunataka kusema kama kuna kitu itafanyikia Babu, mtu yoyote mwenye alijaribu kucheza na Babu Owino, tunakuja na unajua chenye itakufanyikia. Sasa wacha watu wamenane, wacha watu watakiane, hatuta tolerate nonsense. Eti Babu akitangaza ambition zake, eti huyu jana kijana ni threat, tunafaa kumua. Wakenya wengi wanategemea Babu Owino. Wakenya wengi wanaangalia future ya Babu Owino.
Kila kabila.
Kila kabila inaangalia Babu Owino. Heri uniue mimi Oria TB mlalaoi mkosa chochote na mwache Babu asave wa Kenya. Wakumbafu nini? So nikimalizia nataka kusema hivi. This is a very serious thing, na leo nimekasirika na nimeongea nikikasirika.
Wananyima siku msichana anapewa 1 minute.
Tuta protect Babu. Na sasa hatutaki mchezo na kukaribia kwa Babu ovyo ovyo. Muliua Ong'ondo Were hapa nini? Hapa roundabout. Tukanyamaza.
Atasumbua hapo.
Raila Amolo Odinga alikufa hadi wa sasa tujui nini aliua Raila Amolo Odinga.
Atasumbua.
Tukanyamaza. Sasa hii wakumbafu wanaleta matako yao kwa Babu kwa in the name of broad chest. Babu akufe mtaona. Mambo ya kuchoma mashule. Kama hutaki kusoma, enda uchonge waru kwa barabara. Hii mambo ya kuchoma choma mashule pia tutaki. Wanafunzi kama mutaki kusoma, enda uchome hata makaa. Wengine wanataka kusoma, wengine wanataka kusoma. So kama mtoto yako hataki kusoma, anza mapema, acha kuharibu school fee. Eti unafundisha 12. Unafundisha mtu akukuwa anataka kusoma. Unaona wakina Nywele Sosi wanasemanga hapa. Hao ndio watu walichoma mashule. Ndio maana wanatusumbua kwa hii bunge na tutam tutam. Mtu akichoma shule hata hawezi kuwa na future mzuri, hawezi reason, ana reason primitive. Kwa sababu alipewa chance ya kusoma na somi. Na wanafunzi pia wanakasirika kwa sababu of the incompetency ya hii government ya William Samoei Ruto. Wewe unang'ang'ana na kusoma, Sudi asha graduate. Wewe unasoma eti Prince Indah sasa asha graduate jana. Hao watu wanasomanga wapi? So hii nyinyi pia muna destroy art ya education. Sudi atuambie alisoma wapi? Atuambie. Na alikuwa anasoma saa ngapi? So watoto pia wanakasirika. Wanaendelea na masomo, Sudi asha graduate. So ukumbafu ya kutaka mambo ya kugraduate na hakuna mahali umesomea na tukuwahi ona mahali unasoma, tutakomesha. Asante sana Mr. Speaker.
Eti President alisoma wapi? Kutoka Mombasa. Nataka kuongelea mambo ya shule.
Anza mambo ya machele hapa.
Wale watu ambao wamesimama hapa wanalaumu serikali kwa mambo ya shule. Nyote hamna akili. Hamna akili kabisa. Eti unataka kuweka Ruto kwa mambo ya shule umlaumu. Wamlaumu kivipi?
Si ndio rahisi?
Wamlaumu kivipi?
Wewe watu wa Mombasa wanakuja nyuma.
Mimi nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Hawa watoto ambao wanachoma shule ni malezi mabaya kutoka kwa wazazi wao, kutoka kwa jamii yao, ndio inafanya mpaka wachome shule. Msilaumu serikali. Msilaumu serikali. Malezi mabaya ndo analeta haya mambo. Kuna jamaa hapa Ameongelea single mothers na yuko correct. Ukiangalia hapa Nairobi, single mothers ambao wanasindikiza watoto kuchukua basi asubuhi waende shule, unapata hata suruali hawajavaa. Hayo ni malezi gani? Na umeshika mtoto mkono. Unapata huyo single mother, single mothers wengi wanaishi na watoto wa kiume, watoto wao watoto wa kiume ndani ya nyumba hawajavaa bra, hawajavaa suruali, wana change nguo mbele ya watoto wao wa kiume. Wanaonyesha watoto nini? Wanaonyesha watoto. Hayo ni malezi mabaya. Kusema ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu, mtoto ambaye amelelewa na babake na mamake ni mtoto straightforward sana. Nikija kwa mambo ya Sifuna, mimi nataka kuambia Sifuna hivi. Sifuna aache kudanganywa na majenzi. Sifuna acha kudanganywa.
Umpe nafasi bwana. Wewe unapiga kelele siku hizi Yesu.
Hawa
Nyamaza bwana.
Gen Z walidanganya.
Wewe nyamaza utakuja.
Hawa Gen Z walidanganya Morara Kebaso. Sasa hii Morara Kebaso ameisha. Hawa Gen Z kwa internet, kwa social media wakadanganya wale wasanii wale waanguka nao wakaanguka. Hawasikiki tena.
Wewe najua unatafuta kuweka Mama Sam.
Na saa hii pia wanadanganya Sifuna. Sifuna, toka huko kwa one term, njoo kwa serikali. Njoo kwa serikali. Hizo ideas ambazo unapiga nao kelele kwa magari, lete kwa serikali, serikali isonge mbele. Huwezi rekebisha serikali ukiwa nje bana. Serikali inarekebishwa ukiwa ndani, ndio pale unaona pana upungufu, panarekebishika. Sisi kama wapwani, sisi tuliamua tuko kwenye serikali. Kama watu wamezoea njaa, wamezoea umaskini, sisi huko kwa one term kwa umaskini hatuko.
Okay.
Sisi hatuko. Ukiangalia hata hapa watu wa one term viatu zote zimeisha. Watu wote wa one term hapa viatu zao zote zimeisha. Wote.
Hata sijui na mrekodi nini. Wewe.